Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nianze kwa kusema kwamba wale waliozoea vya kunyonga, vya kuchinja hawaviwezi. Wale ambao wamezoea vya haramu, vya halali hawaviwezi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulileta mapendekezo ya kanuni yaliyopendekeza kwamba wajumbe maoni ya wachache yasomwe na wachache. Waliozoea vya haramu waliyakataa, wakasema wanataka wayasome wao. Mheshimiwa Mwenyekiti, waliozoea kuishi kwa uongo na udanganyifu hawawezi kujifunza kuishi katika kweli. Waliozoea kuishi kwa uongo na udanganyifu hawawezi kujifunza kuishi katika kweli. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nithibitishe maneno yangu haya kwa mifano minne ifuatayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kitabu kinachoitwa Pan-Africanism or Pragmatism, Profesa Shivji kwenye ukurasa wa 93 wa kitabu chake amesema kwamba hati ya makubaliano ya muungano haikuwahi kuthibitishwa na Baraza la Wawakilishi Zanzibar kwa miaka yote 50 tangu muungano uzaliwa mwaka 64. Na Profesa Shivji amesema katika kitabu hiki na katika kitabu kingine alichokichapisha mara ya kwanza 1990, Tanzania the Legal Foundations of the Union, kwamba nyongeza zote za mambo ya muungano tangu mwaka 64 mpaka leo ni haramu, ni batili. Lakini leo Profesa Shivji ndio mpiga debe mkubwa wa CCM na wa muungano huu. Mfano wa pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, uko katika kitabu kinaitwa Tanzania's Eighth Constitutional Amendment and its Implications on Constitutionalism, Democracy and the Union Question. Kitabu hiki kiliandikwa na Dr. Harrison Mwakyembe, mjumbe wa bunge lako maalum, mwaka 1995 kama sehemu ya shahada yake ya uzamivu ya chuo kikuu cha Hamburg, Ujerumani. Na kwenye kitabu chake Dr. Mwakyembe amesema yafuatayo kuhusiana na hoja ya Wolfgang Duarado kuhusu muungano. Amesema msimamo wa Wolfgang Duarado kwamba kiuhalisia hati ya makubaliano ya muungano ilitengeneza muundo wa serikali tatu, lakini utekelezaji wake umekuwa tofauti. Ukurasa 184. Kwenye ukurasa 195, kwenye ukurasa